Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia vita ya Zuchu pamoja na mtangazaji Aaliyah. Ni vita ambayo watu wengi wanadai hii vita itaenda mbali zaidi, kwa sababu ukiangalia hakuna hata mmoja ambaye anataka kumwacha msanii Diamond Platnumz, na ukiangalia Diamond hawezi kujigawa aseme kichwa kitakaa huku miguu itakaa huko. E bana, yeye ni mtu mmoja, anatakiwa aamue ni wapi ambapo ataelekea, kwa sababu unaambiwa za ndani zaidi kwamba msanii Diamond Platnumz yeye anakula pande zote mbili. Akija huku kwa Zuchu, e bana, nakupenda Zuchu, akija huku kwa Aaliyah nakupenda Aaliyah. Lakini unaambiwa kwa mtangazaji Aaliyah, msanii Diamond Platnumz anaamua kumtumia kwa siri sana na wala hataki watu wengine wafahamu, lakini unaambiwa Zuchu tayari amekwisha fahamu swala hilo. Lakini kama ambavyo tunamfahamu mdada Zuchu hajawahi kabisa kushindwa na jambo, na ndiyo maana ameendelea kulipambania penzi lake kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa tulishuhudia hivi juzi kati, ilikuwa ni siku muhimu sana kwa mtangazaji Aaliyah, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na watangazaji wenzake mbalimbali wakina Juma Lokole waliweza kumuishi kwa kuposti picha yake, lakini pia wengine wakihudhuria katika tafrija fupi ambayo Aaliyah aliiandaa kwa ajili tu ya kusherehekea sikukuu yake hiyo ya kuzaliwa. Lakini pia tulishuhudia msanii Diamond Platnumz na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimposti mtangazaji Aaliyah aliposti hiyo picha na kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Sasa siku ya leo Juma Lokole huyu ni rafiki kipenzi kabisa wa mtangazaji Aaliyah, kwa sababu wanafanya kazi katika media moja, wote wako katika radio, upande wa radio Wasafi FM. Sasa Juma Lokole akahitaji kumshauri Aaliyah kwa namna moja ama nyingine, kama anaweza kuachana na Diamond basi aachane naye. Na mtangazaji Juma Lokole amedai kuwa kwa sasa hivi Zuchu amemteka sana msanii Diamond Platnumz, na ukiangalia anacheza pati kubwa sana ambayo mtangazaji Aaliyah hajawahi kuicheza hata mara moja, hata kile kipindi ambacho yeye ndo alikuwa na msanii Diamond Platnumz kabla Zuchu hajajiunga katika record label ya WCB Wasafi. Basi tuliona Aaliyah ni mwanamke fulani hivi ambaye amepoa na wala anapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu yani hapendi sana kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole amedai kuwa yeye anamshauri kama rafiki yake kama anaweza basi bora aache ili bato na msanii Zuchu, kwa sababu Zuchu bana ni mtoto wa Kiswahili, lakini pia tunawajua Wazanzibari namna ambavyo wanajua kuhendo au kumuhendo mwanaume bana ni kitu ambacho Aaliyah hawezi kabisa kushindana nacho kwa msanii Zuchu. Ukiangalia ni kwa namna gani Zuchu anaweza kuwa na msanii Diamond Platnumz na Diamond asiweze kusema neno lolote lile na akatulia kabisa. Sasa Juma Lokole akampa tu ushauri Aaliyah na kudai kuwa kama Mama Dangote, mama yake mzazi, na msanii Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz, lakini pia familia nzima ya Diamond Platnumz imeshindwa kabisa, imemshindwa Zuchu, yeye ni nani ambaye atamuweza? Kwa sababu Mama Dangote alishatumia nguvu nyingi sana kwa ajili tu ya Zuchu aachane na msanii Diamond Platnumz, lakini nguvu hizo ni kama vile alizipoteza bure tu. Zuchu aliendelea kusalia na msanii Diamond, lakini pia akaamua kabisa kuendelea kuonesha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Mama Dangote huwezi kuniweza hata mara moja, kwa sababu Diamond anampenda kweli kweli. Sasa Aaliyah ukiangalia na yeye ameamua kutumia nguvu kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz, mara ana mtoto, mara ana nini, mambo yamekuwa ni mengi sana, mara aende kwa Mama Dangote, lakini Diamond Platnumz ni kama vile ameamua kumzingatia Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa kuna maneno kwenye mitandao ya kijamii watu wanadai kuwa Diamond hana mapenzi ya dhati kwa Zuchu, ambacho anakiangalia ni pesa tu, kwa sababu ukiangalia Zuchu bana, tunaweza kumsifia sana, nyota yake inang'aa kwa kiasi kikubwa sana. Ni msanii pekee wa kike ambaye anafanya show kubwa sana na analipwa pesa nyingi sana, na pesa hizo asilimia 60 inaingia katika record label ya WCB. Sasa itakuwaje Diamond Platnumz atakapomwacha Zuchu, hizo pesa ambazo zinaingia katika record label yake bana, nani ambaye ataziingiza? Lakini Juma Lokole kwa ushauri ambao amempatia Aaliyah, basi tunaweza kuona ni ushauri mzuri sana, kwa sababu Zuchu na Diamond wa kuwatenganisha hawapo kabisa.
Kama mama mzazi ameshindwa, lakini dada pia alishindwa na familia nzima ikashindwa. Huyo mtangazaji Aaliyah ni nani mpaka amweze Zuchu kuachana na msanii Diamond Platnumz? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Juma Lokole amemshauri vizuri Aaliyah au kuna kitu gani ambacho alikuwa akikimaanisha? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.